Mama, yule pale, yule pale.
Yule namuona huyo. Yule.
Ajifanya nguo nguo.
Usifiche. Unaficha nini wewe?
Nimezoea hilo.
Utamu umezidi. Mzigo mkubwa huo.
Tayari gari mpande au. Gari imesha mafuta.
Basi rafiki yangu atoke kama tayari. Jojo. Jojo.
Haya bwana, bwana kitu. Haya bwana.
Hapa. Anamwaga maji.
Jojo. Toka tena. Ah, unaona mwana.
Pole sana ndugu yangu.
Pole bwana, pole.
Pole bwana da.
Mwambie.
Oya, picha chungulia, picha chungulia. Wewe.
Jojo.
Wewe. Umezidi.
Ndani umezidi humo.
Pole pole. Lakini tabia yako hiyo.
Na nyingine utamu unaponza.
Wewe mwambie afungue. Tumsaidie jamani.
Dirisha hilo tuone. Asinunulie tena kunasa.
Mtu sumu.
Nasemi tena. Utamu.
Wewe mwambie afungue.
Mimi ndakutafuta. Na mimi namtafuta ni nasi.
Jamani.
Wewe baba wewe.
Mtu sumu wewe.
Mtu wa mtu sumu. Wewe dada wewe.
Yuko wapi? Huko anaonekana.
Mimi nasi.
Kwa kichwa iko.
Mama, yule pale, yule pale.
Yule namuona huyo. Yule.
Ajifanya nguo nguo.
Usifiche. Unaficha nini wewe?
Sababu mimi nakaa mtaa pia.
Tuko maeneo ya Kigogo ambao kuna tukio zito sana ambalo limetokea maeneo haya, tukio zito ambalo linahusiana kugandiana
Kwa hiyo najua zote taarifa zote za mwanamke. Umeona? Kwa hiyo ilivyokuwa vile, kwa hiyo ni haki yake, kwa sababu mume wake alikuwa anampenda, sema ndio ameshindwa kwa sababu ya matatizo yake mwenyewe anayofanya.
mwanamke na mwanaume kugandiana ndani toka usiku, lakini tukio rasmi limenanidhihirishwa leo asubuhi kutokana na sheria na nini, wakaona wapate ridhaa kwanza kwa mjumbe ili wapate kuja kuvunja mlango.
Sijajua kwamba kafanya nini, lakini umeona? Ila cha msingi ndio hivyo tuangalie tu kinachoendelea kitu. Sababu ishatokea, hatuwezi kufanya vibaya.
Na tuko na wananchi hapa ambao ni mashuhuda wa tukio zima hilo.
Ni Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba jamani, sasa hivi
Tungetafuta mwananchi mmoja ambaye alikuwa amejua tukio hilo kutoka jana mpaka leo tupate mawili matatu.
hayo matendo ambayo ni mabaya, tuangalie mambo mengine.
Yeah. Bwana bro, mambo vipi?
Okay na brother, tuje nao. Unaona ipo busy kidogo.
Yeah, yupo busy kidogo tupate mawili matatu kidogo kwa wengine.
Je,
Bro, mambo vipi?
hapo hapo.
Pengine unazungumzia tukio ambalo limetokea.
Bana, hili tukio hili kwanza mimi binafsi yangu ndo kwanza mara kwanza kuliona na kulisikia. Waga nasikia sikia tu kuna vyombo vya habari, sijui kafanya hivi, kafanya hivi, lakini leo nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe.
Pengine huyo mtu ambaye amesana naye ni mke wake au tungependa kujua kiundani wa watu wana mahusiano ya kimapenzi au ni ndugu tu?
Bwana, mimi ninavyojua mimi hawana mahusiano. Kwanza kwa mshikaji huyu dem kuingia naye ni jana. Ndo aliingia naye huko ndani. Kwa hiyo hawana mahusiano wala nini. Labda alikutana naye huko kimada sijui nini sijui.
Kwa maana ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Pengine hujawahi kulisikia hili jambo ambalo limetokea leo au kuliona sehemu yoyote?
Nimesikia tu kwenye vyombo vya habari lakini sijawahi kushuhudia kwa macho yangu. Ila leo ndo nimeshuhudia.
Na katika kusikia sikia kwako umesikia yani kiundani source inakuwaga ni nini chanzo?
Sosi bwana, nguvu hizi za kishirikina shirikina hizo. Unakuta labda kama alikuwa na mwanaume wake labda ameachana naye labda akamtegea tego ile wanasemaga tego ile. Labda ndo jamaa kaingia kanasa ndo hivyo.
Kwa haraka haraka unafikiri ni hivyo.
Hii nguvu za kishirikina hizo, ushirikina unahusika hapa.
Na pia hii hali imeanza saa ngapi?
Hii bwana, hii imeanza tangia jana usiku. Jana usiku ndio kelele imesikika sikika mpaka leo asubuhi. Kelele hizo tukajua labda ni mahaba, tunajua tena mapenzi. Lakini sasa ndo hali inavyozidi kuendelea mambo mabaya tena.
Kwa sauti ilikuwa imechange ya jana usiku au ndo ile ile mlivyoona mbona imezidi mpaka sasa hivi tunaona hali ni ile ile?
Hebu tuingie ndani.
Jana ilikuwa kali zaidi. Sawa?
Ila katika ilivyoanza tukajua labda katika makubaliano, sijui kama makubaliano bana hii kelele, tukajua makubaliano yao labda wametoka huko. Umeona? Lakini kadri siku zilikaa mpaka asubuhi tunaona kelele sasa zimebadilika, zinakuta za kilio. Tukasema shida gani? Ndo tukakusanyika hapa, ndugu yangu hapa akavunja mlango hapo, tuingie ndo tukutana na hapo jamaa, dada yuko chini, dada jamaa yuko juu huko. Kutoa hivi kumvuta hataki kutoka kwamba amenasa.
Yaani kama asikia maumivu fulani.
Anasikia maumivu yatoki baba ile. Ile tego baba hatari. Hatari.
Basi mimi nikushukuru sana kwa mawili matatu ambayo umetupatia.
Kwa dada hapo.
Pengine tujisogesogeze ndani tunaweza kupata mengi zaidi.
Asante asante. Sawa sawa, asante.
Hebu tuongee na dada. Mshtue dada.
Sogeni kidogo.
Pengine tunaweza kupata mawili matatu kutoka kwako. Habari yako?
Salama.
Au ili tukio unalizungumziaje kwa?
Kwa kweli tukio mimi ndo kwa mara ya kwanza leo nalishuhudia na sijawahi kuliona, nasikiaga tu huko kwenye TV wapi wapi wapi, lakini leo ndo siku ya kwanza nimeshuhudia.
Unamjua vipi huyu mhusika ambaye amekutana naye tukio au wahusika?
Huyu mwanaume mimi simfahamu, lakini huyu msichana mimi ni rafiki yangu na nilikuwa nakaa naye mtaa ambao ni wa mbele hapo, lakini sasa kutokana na ugomvi na mume wake wakaachana, ilibidi tuhame tuhamie mtaa huu.
Kuna maana alikuwa na mume.
Alikuwa na mume wake.
Na huyu ambaye amekutana naye ndani ni nani yake?
Kwa tulivyohamia hapa, yeye aliniambia rafiki yangu bwana, mimi nimepata mtu, yani nimepata mchumba. Nikamwambia sawa, na siku ya jana akaniaga kwamba hatalala nyumbani, atalala huku. Kwa leo asubuhi ndo nimefuatwa, naambia bwana, kule kuna mtu amepata matatizo na unavyosemekana ni rafiki yako, umehamia naye hapa. Nikasema ni sawa, maana sikutaka kusubiria, maana kweli rafiki yangu hajalala nyumbani, na kweli kuja hapa ni yeye nimemkuta.
Pengine yale unaonaje, ni yale ya kawaida tu au pengine unadhani kuna kitu kimetumika mpaka kukutana na majanga kama haya?
Hapana, sio hali ya kawaida, kwa sababu kiotomatiki kabisa haiwezi kuwa hivyo, ila mimi kwa ufahamu wangu haraka haraka, kwa sababu huyu dada alikuwa na mume wake na mume wake alikuwa ni mganga, na kisa cha wao kuachana, yani huyu rafiki yangu sio nisemeje, hajatulia na mume wake hicho kitu alikuwa akipendi. Kwa hiyo ugomvi ukatokea, kushindwa kumsikiliza, ilibidi waachane. Sasa itakuwa kuna namna, kwa sababu mume wake naye alikuwa sio mtu mdogo mdogo kwenye mambo haya ya ushirikina.
Basi mimi nikushukuru sana kwa machache uliopatia.
Haya, asante.
Okay, pengine tunaweza tukaingia ndani au
Hebu ngoja kwanza tuangalie ustaarabu hapo tunafanyaje.
basi ndo kama hivyo kwa yetu wa Fetty Media.
Utaratibu gani unaendelea hapo? Kuna shehe?
Naona kuna shehe humo ndani.
Ah.
Mari. Kasema dua kubwa.
Ngoja tusubiri kidogo hapa.
Cha msingi tu ni kuendelea kuangalia ili upate kujua kitu ambacho kitakuwa kina happen hapo baadaye.
Usinikosi.